Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Okay. Asanteni ndugu waandishi wa habari. Mimi naitwa Venance Bahati Mwase, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la madini la taifa STAMICO. Tupo kwenye maonyesho haya kwa ajili ya kuonyesha biashara zetu na shughuli tunazozifanya. Kama mnavyoona na mlivyoona kwenye ukumbi kule, tumekuja hapa kuhakikisha kwamba tunaonyesha Watanzania bidhaa tulizonazo ikiwemo mkaa mbadala Rafiki Briquette. Tumeona tumewatolea wasilisho kule ili na wao wawe na uelewa sahihi lakini wa upatikanaji wake na namna ya kutumia.
Labda unatoa wito gani kwa jamii kuhakikisha wanaweza kutumia mkaa wenu, lakini pia una viwango gani vya ubora ambapo mwananchi akashawishika kutumia huu mkaa?
Kwanza kwenye swala la ubora ni kutoa wasiwasi. Kama ilivyoelezwa kule, tulifanya utafiti kwa miaka 3 na utafiti huo ulihusisha taasisi za kitafiti COSTECH, vyuo vikuu, TIRDO. Na tukafanya uzalishaji wa majaribio pale TIRDO ambao umefanikiwa vizuri. Hatukuishia hapo, tukawalika wenzetu wa viwango TBS wamekuja, wamechukua product, wameenda kuichunguza na mwisho wa siku tumepata cheti cha TBS kwamba bidhaa hii sasa ni bidhaa halali yenye viwango vinavyokidhi kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Na wito wangu ni Watanzania waelewe sasa hivi kwamba tunakwenda kwenye dira na sera ya nishati safi ya kupikia ambayo inaelekeza kwenda kuachana na mkaa wa miti, kwenda kuachana na kuni. Na lengo ni kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira yetu, kuepusha ukataji miti na kuachana kabisa na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi. Na bidhaa hii ambayo tumeleta leo huku tayari imeingia kwenye mkakati wa taifa wa nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo ni rai yangu kwamba Watanzania sasa wajue kuna hii bidhaa ambayo inatakiwa itumike, na tumeelezwa kule kwamba ifikapo 2033 kila mtu anatakiwa aachane na mkaa wa miti, aachane na kuni. Lakini ifikapo Januari mwaka kesho, taasisi zote zenye watu zaidi ya 100 zinatakiwa ziachane na mkaa wa miti, ziachane na kuni. Kwa hiyo lengo letu tumekuja kwenye maonyesho haya kuwataarifu umma kwamba kuna upatikanaji wa hii nishati mbadala, waanze kujiandaa kuitumia, na kama mlivyoona kuna ambao wameshaitumia, wamekuwa mashuhuda kwamba inafanya kazi vizuri, imewapa faida nyingi. Kwa hiyo ni swala sasa la sisi kuhakikisha kwamba umma wa Tanzania wote wanaelewa upatikanaji wake ili kwa ajili ya kujiandaa kuendana na hii sera na hizi sheria za nishati safi ya kupikia.
Lakini pia mna mikakati gani ya kuhakikisha huu mkaa unaenea nchi nzima ili mwananchi asiweze kupata tabu kuweza kupata huu mkaa?
Mikakati ipo, na kama ilivyoelezwa kwamba hii ni bidhaa mpya, kwa hiyo tulianza kwanza uzalishaji wa majaribio ambao umeshafanikiwa, na kinachoendelea sasa hivi ni kuagiza mitambo mikubwa, na napenda niripoti kwamba tayari tumeshaleta kontena 14. Mkienda pale Kibaha mtakuta kuna kontena 7 kwa ajili ya mtambo ambao utasimikwa pale Kibaha. Mkienda kule Kiwira mtakuta kontena 7 nazo kwa ajili ya mtambo ambao utasimikwa kule Kibaha, kule Kiwira. Lakini vile vile tumeagiza mitambo mingine 4 ambayo itakuja ndani ya mwaka huu wa fedha. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuweka hii mitambo na kuongeza uzalishaji kwenye mikoa mbalimbali. Hii mitambo itakayokuja itasimikwa Dodoma, itasimikwa kanda ya Ziwa, itasimikwa kanda kaskazini, itasimikwa kanda ya kati. Na kwa mujibu wa namna ambavyo matumizi au uhitaji utakavyoendelea ndivyo ambavyo itatuongezea sisi uelewa kwamba tuongeze mitambo mingi kiasi gani. Lakini hapa tulipo tumejipanga kwamba kwa mujibu wa mahitaji basi tuna uwezo wa kuhakikisha kwamba Watanzania wote watapata mkaa huu kupitia kuongeza mitambo na kusimika kwenye mikoa mbalimbali.
Unatengenezwa kwa malighafi gani?
Mkaa huu unatengenezwa kwa malighafi kubwa ni makaa ya mawe, na makaa ya mawe ni madini.
Na kama mnavyofahamu, kuna sera ya nchi ya kuongeza thamani, kufanya beneficiation, madini yabadilike kuwa bidhaa nyingine. Kwa hiyo sisi tumekuwa wabunifu na sisi tumetii sera hiyo kwa kuunga mkono jitihada za serikali ya kuhakikisha kwamba makaa yetu au madini yetu yanaongezewa thamani kuwa bidhaa ambayo inaweza kutoa suluhisho kwenye swala la nishati. Ndio tukafanya huo utafiti tukahakikisha kwamba tumeumaliza na tukapata hicho cheti kutoka kwa TBS, na sasa hivi tayari utaona ni ubunifu ambao umekuja kuleta suluhisho la kupatikana nishati safi mbadala ya kupikia Tanzania, lakini pia tutaendelea kutafuta masoko nje ya nchi. Kwa hiyo utakuta kwamba mkaa huu au bidhaa hii pia itakuwa ni chanzo cha mapato kwa nchi, hasa mapato ya kigeni.
Na athari yoyote?